Tarehe 26 mwaka wa 2022, familia ya Luftunisa Kwandawala mwenye umri wa miaka 44 waliandamana na polisi hadi makaburi ya Memon Mombasa kufukua mwili wa mwenda zake ili kupata sampuli za kufanya uchunguzi wa kifo chake. Hii ilikuwa baada ya mahakama ya Mombasa kutoa idhini ya shughuli hiyo kufanyika na kuruhusu familia Kwandawala kumteua mtaalamu wa kuongoza uchunguzi huo. Kulingana na ripoti kutoka kwa mtaalamu wa serikali Johansen Oduor, ambaye alikuwa miongoni mwa waliosimamia upasuaji na uchunguzi, mabaki ya mwili yalipasuliwa likiwemo fuvu la kichwa. Sampuli zilizotolewa kutoka kwa mabaki ya figo, kibofu cha mkojo na matumbo kufanyiwa uchunguzi zaidi. Vilevile ubongo ulipatikana ndani ya fuvu ukiwa umepungua, ila chanzo cha kifo hakiwezi kubainika mpaka ripoti za sampuli zilizochukuliwa kwa uchunguzi zaidi kukamilika. Aidha, ripoti hiyo inasema sehemu ya tezi ilikuwa imevunjika na litafanyiwa uchunguzi zaidi kubaini iwapo hili lilifanyika kabla ama baada ya upasuaji wa maiti. Sehemu nyinginezo muhimu kama vile maini, mapafu na moyo tayari zilikuwa zishaoza. Kulingana na taarifa mbele ya koti, Kwandawala aliwasili nchini mnamo Agosti mwaka 2019 kuzuru familia ya mumewe, ila inasemekana alijiunga na kikundi kimoja cha maombi. Kulingana na familia, kiongozi wa kikundi hicho Arif Mohamed Iqbal, ambaye amejitangaza kuwa mponyaji mashuhuri, hakuieleza mahakama ni nini haswa kilichomuua Kwandawala. Ndugu yake Kwandawala, Imran Admani, sasa anasema matokeo ya ripoti ya upasuaji yanawatia moyo.
We knew that we won't be able to find anything in the autopsy. The fact that they found the brain intact and the esophagus normal is also was a bonus that this actually now they can figure out why it was intact. And also that the fact that the bones were fractured.
Familia ya mwenda zake sasa haina budi kusubiri matokeo zaidi ili kubaini kiini cha kifo cha Luftunisa Kwandawala. Saada Hassan, KTN News.